Moja kati ya tweets ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokea huko Twitter ama X kwa sasa hivi ni kuhusiana na Mr Beast ambaye ni moja kati ya YouTubers ambao wanafuatiliwa sana ama content creators ambao wanafuatiliwa sana, na huyu ndiye YouTuber ambaye anaongoza kuwa na subscribers wengi pale YouTube. Ana zaidi ya subscribers milioni 280 na kitu, yani anaelekea milioni 300, na ndiyo mtu ama ndiyo binadamu mwenye subscribers wengi zaidi YouTube pale kwa sasa hivi. Sasa ukiachana na kwamba ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, amekuja kuweka wazi kupitia Twitter yake na kusema kwamba kama wangepunguza miaka ya kuweza kupigania uraisi, basi yeye angeingia kwenye huo ushindani. Yani kama ungeweza kushusha miaka kwenye nafasi ya uraisi pale nchini Marekani, yani labda miaka 28, miaka 30 angeweza kugombania uraisi pia, basi anasema kwamba angeweza kugombania uraisi wa Marekani. Umeona eh? Na ameandika haya kupitia X yake ama Twitter, amesema if we lower the age to run for president, I will jump in the race. Yani kama wangepunguza miaka kwa ajili ya kupigania urais, basi angeweza kujiingiza pia kwenye hayo mashindano. So kuna mmoja kati ya shabiki wake akaja kuandika hapa, would you still make YouTube videos if you were president? Yani ungeendelea kutengeneza videos za YouTube kama ungekuwa rais? Mr Beast akaja kumjibu akamwambia, I would probably focus on running the largest economy on earth. Yani ninge focus ama ningejikita kwenye kuhakikisha kwamba anapambania uchumi uwe mkubwa zaidi duniani. Umeona eh? Yani angehakikisha kwamba nchini Marekani basi swala zima la uchumi lingekuwa kwa kiasi kikubwa zaidi ili kuweza kutengeneza maisha ama mazingira mazuri kwa ajili ya wananchi wake. Umeona? Sasa unaweza ukaona kwamba huyu ni mshikaji ambaye ana focus kubwa sana kwenye maisha yake. Yaani ukiangalia videos anazotengeneza, ukiangalia the way anasaidia jamii kwenye baadhi ya channel zake kwa ajili ya kuwatengenezea miundombinu, kuweka maji, kuwajengea nyumba, lakini pia kutengeneza shule, kutengeneza hospitali. Unaweza ukaona kwamba ni mshikaji mwenye moyo mkubwa sana, na kama angekuwa ana miaka ya kupambania urais, yani angefikisha miaka ambayo inaruhusu nchini Marekani kuwa kwenye ushindani ama kugombania kiti cha urais, basi mshikaji nadhani kwa asilimia kubwa sana watu wangeweza kupambana awe rais, kwa sababu anafanya vitu vinavyoonekana. Sio mtu yoyote kwenye jamii ambaye ana cheo kwenye government ama kwenye serikali, lakini ni mtu ambaye anapambana kuhakikisha maisha ya watu wengine yanakuwa bora. Sasa imagine angekuwa kwenye sekta ambayo inamruhusu yeye kuweza kufanya hili kwa ukubwa zaidi, yani kuwa mtu kama rais, basi jamaa angeweza kuhakikisha watu na maisha mazuri sana. Niambie kwenye upande wako, unahisi Mr Beast angekuwa rais mambo yangekuwa vipi kwa mtazamo wako na the way unamjua huyu mshikaji kupitia videos anazotengeneza huko YouTube? Unadhani Marekani ingekuwa nchi gani ama kitu gani ambacho kisingekosekana nchini Marekani? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK.